Jambo mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unayetazama au unasikiliza kipindi hiki kupitia channel hii ambayo umeichagua. Nikukaribishe tena wakati huu na majira kama haya kwenye kipindi hiki, kipindi ambacho unachokipenda, kipindi cha afya. Jina langu naitwa Dr. Tobias ambaye nakuletea masomo ya afya kila siku na muda na majira kama haya. Nikushukuru tu kwamba kwa sababu umekuwa mmoja kati ya wale ambao wanaofuatilia mafunzo mbalimbali au elimu mbalimbali kupitia chaneli hii. Kazi yetu ni kufundisha masuala mazima ya afya, ikiwa ni pamoja na kukumbushana yale ambayo tunatakiwa kuyafanya na kuyazingatia ili basi tuweze kujenga taifa lililo bora, taifa ambalo lina nguvu, taifa ambalo lina watu ambao ni thabiti. Basi bila kupoteza muda, moja kwa moja, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha afya, kama ambavyo nimekwisha kujitambulisha hapo awali ya kwamba jina langu naitwa Tobias. Topic yetu ya leo inasema umuhimu wa kwenda haja ndogo kila baada ya tendo la ndoa. Umuhimu wa kwenda haja ndogo kila baada ya tendo la ndoa. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, watu wengi wamekuwa hawaelewi hasa umuhimu au maana kubwa au dhima halisi ya mtu kwenda kujisaidia haja ndogo mara baada ya kufanya tendo la ndoa. Watu wengi wamekuwa wakiishia tu kusafisha aidha kwa kitambaa au kitaulo kidogo, lakini swala hili la kwenda haja ndogo wamekuwa wakilisahau. Basi nikaona kwamba sio vibaya leo tukiweza kushirikiana na kushare na kubadilishana mawazo, hasa maneno mawili matatu, lengo hasa ikiwa ni pamoja na kukumbushana ambayo tunatakiwa kuyafanya. Kama ambavyo nimesema kwamba topic yetu ya leo inasema ni umuhimu wa kwenda haja ndogo kila baada ya tendo la ndoa. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambaye unatazama kipindi hiki, kama ni mara ya kwanza kutazama video zetu au kufungua channel yetu hii, ni kuombe basi uweze kusubscribe, lakini pia usiache kuweka maoni yako hapo chini. Kama basi utakuwa na maswali, ni vizuri ukaweka maswali yako na sisi pia tutakuja kuyajibu kulingana na jinsi ambavyo utakavyokuwa umeuliza. Basi bila kupoteza muda, mpenzi msikilizaji wangu, niende kwenye topic yetu. Niseme tu kitu moja kwamba mara nyingi tunashauriwa kukojoa kila baada ya tendo la ndoa. Japokuwa wanawake wengi na wanaume kwa pamoja, inawezekana kwa pamoja na kuwa na hamu ya kwenda haja ndogo kila baada ya tendo. Inawezekana ikawa ni kama ni mtihani au ni kazi kubwa kwao kufanya hivyo, ingawa kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya jambo hilo. Mara nyingi tunashauriwa kukojoa kila baada ya tendo la ndoa, japokuwa wanawake wengi pamoja na kuwa na hamu ya kwenda haja ndogo kila baada ya tendo, ila kutokana na uvivu na uchovu, basi hujikuta katika usingizi mzito, au wakati mwingine kusahau, au wanaweza kusahau kabisa tendo hili la muhimu baada ya kufika kileleni. Umuhimu wa tendo hili ni kupunguza na kuzuia uwezekano wa kupata maambukizi ya magonjwa ya njia ya mkojo, hapa nikimaanisha UTI, au wakati mwingine licha ya UTI tunaweza kusema kwamba na magonjwa yale ya zinaa ambayo kiutamu tunaita ni STI. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ikumbuke kuwa tendo la ndoa huongeza presha kwenye kibofu na kusababisha hamu ya kukojoa kila baada ya tendo, hali inayokuwezesha kuondoa vimelea vya magonjwa mbalimbali kabla ya kusambaa kwenye kibofu na sehemu nyingine za mwili, na wakati mwingine kusababisha matatizo makubwa. Na kwa wale ambao wanatumia kondom, basi unashauriwa kufanya hivyo, na endapo kondom basi itakuwa imepasuka, sambamba na kusafisha sehemu za uke na uume kwa maji safi na sabuni, basi itakuwa ni jambo la hekima sana, lakini pia itakuwa ni jambo la muhimu kusafisha kwa maji safi, lakini pia kwa kutumia sabuni. Na jambo jingine, mpenzi msikilizaji wangu, kwa wanaofanya mapenzi ya mdomo, hawa wanamaanisha wale watu ambao wanaozama chumvini au wale ambao wanaolamba kon. Unashauriwa kutoingiza majimaji ya mwanaume ndani ya kinywa chako au ndani ya kinywa chako na kuyameza, kwa sababu damu mdomoni, kwani kuna hatari kubwa ya kuambukizwa magonjwa ya zinaa au hasa yale ya ukimwi na hepatitis. Sasa kwa wale ambao mnaopenda kuingia chumvini, ni vizuri ukajua kwamba au ukatambua ya kwamba kufanya hivyo ni pamoja na kuhatarisha maisha yako, lakini pia Kiutaalamu tunasema tunaamini kwamba unaweza ukapata kansa ya koo hasa kwa kuzama huko chumvini. Mpenzi msikilizaji wangu, nadhani kwa maneno haya machache unaweza ukawa umeelewa umuhimu wa wewe kwenda haja ndogo mara tu baada ya kuwa umefanya tendo la ndoa. Nikombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii uweze kusubscribe, lakini pia usikose mafundisho mengine ambayo yanayokuja hapo baadaye. Ulikuwa nami, jina langu naitwa Dr. Tobias, nikiwa hapa hospitalini hapa. Naamini ya kwamba umepata elimu, lakini pia utakuwa umejifunza kitu. Weka maoni yako, weka maswali yako, na sisi pia tutakuja kuyajibu kama vile ambavyo utakavyokuwa umeuliza. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, sina mengi zaidi, nikutakie uwe na wakati mwema.